Watu wengi sana wamekosa maarifa ya neno la Mungu na ndio maana hawaoni matokeo katika maombi wanayoyaomba kwenye maisha yao, kwa sababu ukiwa na maarifa hata unapomwendea Mungu na kumwomba Mungu anajua ni kitu gani ambacho unamwomba. Lakini pia ukiwa na maarifa, hata pale unapokemea, adui anajua kitu gani unachokifanya. Kilichomwangusha Eva pale Edeni, kilichomtoa Eva pale Edeni hakikuwa ni kitu kingine, ni habari tu ya kukosa maarifa. Alikosa maarifa, na shetani huwa anatumia kitu ambacho ukifahamu hauna maarifa nacho kwa ajili ya kukuangusha, kwa ajili ya kukuteka, kwa ajili ya kukutoa kwenye Edeni yako, kwa sababu umekosa maarifa kwenye maisha yako. Ona hata Yesu pale wakati anajaribiwa, kitu ambacho kilichompa kushinda ni kwa sababu tu alikuwa na maarifa ya neno la Mungu ndani yake. Na ndio maana shetani alipokuwa anamjaribu, anapompa jaribu hili, analipiga kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu, utaweza kupinga zile hila za shetani kwa sababu una maarifa. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndugu yangu, tafuta sana maarifa kuliko kitu kingine. Tumia gharama yoyote kutafuta maarifa kwenye maisha yako ili uweze kuwa mshindi kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema. Amen.